السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. سبحانك اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida yetu turegesheni shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo mengi ambayo ni mazuri Mwenyezi Mungu aliyotutendea. Ni sawasawa tukiwa twayajua au ikiwa hatuyajui, ila turegeshe shukrani kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kadhalika tusipunguze kiasi chetu tulichonacho cha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume amehimiza aswaliwe, na hasa tunapokuwa katika miezi hii ambayo ni ya kuzaliwa kwa Mtume, basi tuhimizane zaidi kuzidisha katika kumswalia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia tuhimizane takwa, kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa siri na kwa dhahiri, kwa sababu jambo hilo litatupelekea kufaulu leo mpaka kesho akhira. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameiteremsha Qur'an, na ndani mwake kuna aya sampuli mbalimbali zinazozungumzia mambo mbalimbali. Na baadhi ya mambo katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza kwa kuyapigia mfano ili yapate kufahamika zaidi na yapate kuwa wazi zaidi. Wenyewe husema wa bilmithal yattadhihu almaqal, kunapopigwa mfano katika maelezo ndiyo yale maneno yanakuwa wazi zaidi kwa sababu yamepigiwa mfano.
Na hii ndiyo maana ya aya ya kwanza tulioitanguliza kuisoma, Mwenyezi Mungu alipotuambia walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal, katika hii Qur'an sisi tumewapigia watu kila sampuli ya mfano. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, lakini mwanadamu ndiyo kitu kinachopenda kujadili zaidi. Hapa ni vipi? Hebu na hapa Mwenyezi Mungu asema na sisi tumepiga kila sampuli ya mfano ili tu mwanadamu awe ataweza kuelewa. Lakini pia sehemu nyingine Mwenyezi Mungu akatuambia watilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun, hiyo mifano twawapigia watu huenda wakatafakari. Hiyo mifano twawapigia watu huenda wakaketi chini mtu akafikiria. Ndiyo maana ya kuweka mifano. Kwa hiyo lengo kubwa katika lengo ya Mwenyezi Mungu kutupigia mifano katika Qur'an ni kupatikaniwe jambo linaloitwa atafakkur, kufikiria. Baada ya tafakkur, wanazuoni watuambia huja jambo la pili linaloitwa atadhakkur, ukafikiria kisha ukakumbuka. Na ili kuthibitisha hilo, Mwenyezi Mungu ametuambia sehemu nyingine, wayadribu Allahu al-amthala linnasi la'allahum yatadhakkarun, Mwenyezi Mungu yuwapigia watu mifano huenda wakakumbuka. Mwanzo ametuambia watilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun, watu wafikirie. Baada ya kufikiria, la'allahum yatadhakkarun, kutapatikaniwa jambo la tadhakkur, mtu sasa atakumbuka. Mwanadamu anapokumbuka, kukumbuka kule ndiyo humpelekea sasa akapata ile alfiqh, akawa kitu amekifahamu na akakifanyia kazi. Kama ni kukitabikisha akakitabikisha, kama ni kukisadikisha akakisadikisha, kwa sababu tadhakkur ikipatikana, sasa kinachofuatia ni kupata alfiqhu, ufahamu, alfiqhu sahih, ufahamu ulio sahihi ambao utamfanya mtu alifanye lile jambo kama linavyotakikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa tilka al-amthalu nadribuha linnas wama yaqiluha illa alalimun, hiyo mifano twawapigia watu, lakini wenye kuielewa, wenye kuitumia ni wale wajuzi, yani ni wale waliofikiria kisha wakakumbuka, kisha ndio wakaielewa wakaifanyia kazi. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, kitabu cha Mwenyezi Mungu hichi Al-Qur'anul Karim, ndani mwake Mwenyezi Mungu ametupigia mifano ili tufikirie, kisha tukumbuke, baada ya hapo tuitabikishe katika maisha yetu ya kila siku. Na katika mifano ambayo Mwenyezi Mungu ametupigia ni huu ambao leo tunataka tuufafanue. Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu atuambia, ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nab tajri min tahtiha al-anhar lahu fiha min kulli ath-thamarat wa asabahu al-kibaru wa lahu dhurriyyatun du'afa fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Aya ya 266. Mwenyezi Mungu atupigia huu mfano ili tuketi tuufikirie. Baada ya kuufikiria tujikumbushe nafsi zetu, baada ya hapo tuufanyie kazi katika maisha yetu ya kila siku. Mfano asema vipi? Mwenyezi Mungu asema, ayawaddu ahadukum, je, atapenda mmoja wenu, yuwafurahika mmoja wenu, yuwasikia raha mmoja wenu, Antakuna lahu jannatun, awe ana bustani kubwa, min nakhilin wa a'nab, bustani lenyewe limekusanya ndani mitende na mizabibu. Yani ukifika pale katika lile bustani lake, wewe hata kutoka hutaki, kwa namna lilivyopendeza, namna lilivyong'ara, mizabibu na mitende iko pale. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anapotaja bustani ambalo limenawiri kisawasawa, katika vitu ambavyo hutaja ni nakhil wa a'nab. Hata katika Suratul Kahfi Mwenyezi Mungu alipokuwa akitaja mfano wa yule mtu aliyekufuru, Mwenyezi Mungu alitaja hivyo, wadhrib lahum mathala rajulain, wapigie mfano wa watu wangapi? Wawili. Ja'alna li ahadihima, mmoja wao tumemjaalia, yani tumempa jannatain, tumempa mabustani mangapi? Mawili. Min a'nab, ya mizabibu. Wa hafafnahuma binakhl, kisha tukazungushia mitende imejaa kila kona. Mwenyezi Mungu anapotaja bustani ili kuonesha kwamba hili bustani lilikuwa limekita, limepakata, Mwenyezi Mungu haachi kutaja mitende na mizabibu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu atuuliza, yuwatamani mmoja wenu awe ana bustani kubwa la mitende na mizabibu, min nakhili wa a'nab, la mitende na mizabibu. Kisha si hivyo tu, tajri min tahtiha al-anhar, chini yake mito yapita. Yani namna lilivyozuri, kwa upande huu kwa pita mito, kwa upande hule maji yapita, yani raha ndani ya hilo bustani ni mali kweli. Katika hali hiyo Mwenyezi Mungu asema lahu fiha, mtu huyo ndani ya hilo bustani ana matunda min kulli thamarat, kila sampuli ya matunda utayapata. Wataka matunda gani ndani ya bustani lake ukose? Wataka kitu gani ndani ya shamba lake ukose? Ndani kumeenea kila kitu ambacho shamba chahitajia kitu hicho, shamba lake linao. Sasa baada ya kuwa shamba lake ni zuri, limesifiwa namna hiyo, Mwenyezi Mungu asema wa asabahu alkibar, huyu mtu kuanzia ana nguvu zake, yuwafanya kazi, shamba lamsaidia, akaishi mpaka akafika utu uzimani, mzee hawezi tena kushughulika, akaenda huku na kule kama alivyokuwa zamani kwenye ubarobaro. Sasa amefika kwenye uzee. Walahu dhurriyatun dhuafa, mbali na uzee lakini ana watoto, ana wajukuu, ana kizazi. Wale watoto wake hawawezi lolote, ni madhaifu, yeye ni vitoto vidogo vidogo vamwangalia yeye, haya baba, haya babu, watoto wadogo. Yeye amefikia umri, wale watoto ili wale yuwategemea nini? Hilo shamba lake. Nyumbani kwake watu washibe, ategemea hilo shamba lake. Na yeye mwenyewe kwa utu uzima hayuko tena katika daraja ama level ya kusema naweza kwenda kuzumbua kwa namna nyingine, hana. Nilobaki wategemea hilo shamba kuilisha familia yake mpaka afe. Kwa hiyo shamba lake lililopakata kila kitu ndio kila kitu kwake na familia yake. Qur'ani yasema fa asabaha i'sar, ghafla, bila kutarajia. Leo alikwenda shamba lake liko sawa, ghafla tu likapatwa i'sar na kile kimbunga, ule upepo unaozunguka namna hii ambao wang'oang'oa, wabebabeba, waangusha angusha, wabomoa, wavunja. Upepo huo ukalipata lile shamba lake, lakini si upepo tu, fihi nar, kimbunga ambacho cha waka moto, kimbunga chapita na ndani kina moto. Qur'ani yasema fahtarakat, shamba lote likaingia moto, likachomeka lote, yani tarfata ain. Mimi jana ninakwenda shamba langu liko vizuri, leo hakuna kitu.
Hata kimoja. Mwenyezi Mungu hupiga huu mfano wa mtu katika hali hiyo, kisha siku ya pili hana chochote katika shamba yake. Mwenyezi Mungu asema kadhalika, hivyo basi tulivyopiga mfano, yubayinu Allahu lakumul ayat, Mwenyezi Mungu yuwabainishia aya, la'allakum tatafakkaruna. Pengine mtu atakaa chini afikirie, hivi mtu atapenda kitu hicho kimtokee? Nani ambaye yuko tayari aishi ubarobaroni aje ateseke uzeeni? Tena yeye na watoto ambao ni dhuafa, watoto wanyonge, hawana la kufanya. Nani ambaye atapenda hilo limtokee? Jibu lake hakuna ambaye atapenda atokewe na kitu kama hicho. Basi kama hakuna, Mwenyezi Mungu huyo tutaka tufikirie kitu gani ambacho hapa amekikusudia ili mtu asiwe tayari jambo hilo limtokee. Kitu gani Mwenyezi Mungu amekusudia katika aya hii? Wanazuoni katika kuelezea Mungu amekusudia nini kutupigia huu mfano, wengine wamesema kama al-Imamu Al-Basri asema, hadha mathalun, huu ni mfano, qalla wallahi man yaqiluhu, wachache ndio wanaouelewa, wengi hawauelewi. Sheikhun kabir, mtu mzima, dhaufa jismuhu, mwili wake umekuwa mnyonge, hauna tena nguvu. Wawahana adhmuhu, mifupa yake imedhoofika, haina tena nguvu. Wakathura auladuhu wa sibyanuhu, watoto wake wamekuwa wengi, yeye mtu mzima, mifupa ishakwisha na watoto tele. Fahuwa, mtu akiwa katika daraja hiyo, ahwaju ma kana lijannatihi, yuwahitajia sana lile shamba lake limsaidie sana. Anasema fajaaha i'sar, ghafla shamba likaingiliwa na kimbunga, fihi nar, ndani kina moto, fahtarakat, kikachomeka. Huu mfano Mungu amekusudia nini? Maana yake asema wa inna ahadakum, na mmoja wenu, wallahi afqaru ma yakunu ila amalihi idha inqata'at anhu dunya, yuwahitajia zaidi matendo yake mema dunia ikimmalizikia, siku roho ikitolewa, kipi ambacho mtu akitarajia kimsaidie? Matendo yake mema. Waonaje wewe roho yako yatolewa, wafa, sasa wahitajia yale matendo mema uyaone yakikuokoa, ndo hayo yapigwa na moto na upepo wa kimbunga yachomeka, huna kitu. Ni majuto ya namna gani? Wahitajia uzione swala zako uliokuwa ukiziswali, wahitajia uzione sadaka zako uliokuwa ukitoa, wahitajia uone kuamrisha mema na kukataza maovu uliokuwa ukifanya, wahitajia uone funga zako na ibada zako za usiku, wahitajia uone yale mema mengi ulioyafanya, hija na kadhalika. Sasa uko katika level umekufa, ndio wayataka kuokoe. Kama yule mzee yualitaka shamba lake asaidie familia, ndo lachomeka, ndo hana kitu tena. Yani ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha yubaddilu Allahu min halin ila halin, kufumba macho tu haya na kuyafumbua, Mwenyezi Mungu hugeuza hali hali nyingine, maskini akawa tajiri na tajiri akawa maskini. Baina ya kufumba macho na kufumbua, Mwenyezi Mungu hubadilisha hali. Kuna kafiri akawa Muislamu na kuna Muislamu akawa kafiri. Baina ya kufumba macho na kufumbua, Mwenyezi Mungu hugeuza hali yoyote ya mtu yoyote yule. Wewe onaje? Utapenda jambo hilo likutokee? Sasa wahitajia uzione swala zako, fa asabaha i'sarun fihi narun fahtarakat, zikapatwa na upepo mkali ndani una moto, swala hizo zimechomeka. Ukigeukia sadaka, sadaka zangu umekufa wewe, sadaka zako hizo zikapigwa na moto zikachomeka. Ukigeukia zaka nani atakayependa jambo hilo limtokee? Huyu mwanachuoni asema basi hapo ndiyo maana wengi mfano huu hawauelewi. Mtu yuwafanya ibada lakini ana mambo ameshikana nayo yamchomea ibada zake, kuelewa hataki. Si kwamba mema hafanyi, sharti tuelewane, mema yuwafanya, lakini kuna vitu ameshikana navyo Ni i'swarun fihi nar, ni kimbunga chenye moto. Hayo mambo walioshikana nao yamchomea, yamvurugia. Ukimwambia we waswali nini, wafunga nini, watoa sadaka za nini, wahiji nini, na we una mambo haya, yaache haya mambo kule, wajisumbua. Akikuangalia namna hii akuona huelewi, hufahamu, uko nyuma, mjinga, ajiona yeye ndio anayejua. Kumbe yale matendo anayoyafanya siku ya Kiyama mfano wake utakuwa mfano wa huyu mzee mwenye shamba ambalo limepigwa na moto wakati yualihitajia zaidi kuangalia nalo watoto wake. Na huyo mtu mwenye hayo mambo siku ya Kiyama atakuwa ni sawa ibada zake zimepigwa na moto wakati yuazihitajia ibada siku hiyo zimuokoe. Ndugu zangu Waislamu, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu siku moja ameketi na masahaba wenzake, akawaambia, jana usiku kuna hii aya inaosema ayawaddu ahadukum, hii tunaoisoma ya kuhusu huyu mzee mwenye shamba. Sayyidina Umar akamwambia, ilinipitia jana nikaifikiria, hebu nambieni nyinyi hii aya mwaona yamzungumzia mtu gani? Mumeelewa nini kuhusu hii aya? Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa mwambia Sayyidina Umar, Allahu wa rasuluhu a'lam. Sayyidina Umar akawaambia, qulu na'lam au la na'lam, semeni twajua ama hamujui, basi ili tupate kuambiana hapa aya imelenga mfano gani. Ibn Abbas radhiallahu anhu ikawa yuko katika hao maswahaba na bado ni kijana mdogo, akawa yeye ni kama yuwahisi katika nafsi yake, hii aya mimi nimeelewa yazungumzia nini, hii aya mimi nimeipata. Sayyidina Umar akamtambua huyu kijana ana maneno mdomoni mwake ataka kusema, akamwambia sema, usijidharau, usijiregeshe nyuma ukajiambia mimi kati ya hawa mimi ndo mdogo, nitatoa vipi sauti? Sema. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas akasema, duribat mathalan li'amal, hiyo aya imepigiwa mfano wa matendo. Sayyidina Umar akamuuliza, ayu amal, matendo gani? Ibn Abbas akarejelea vile vile, li'amal, imepigiwa tu mfano wa matendo. Sayyidina Umar radhiallahu anhu akaanza kusema yeye sasa, akafafanua akasema, lirajulin ghani, hii aya imepigiwa mfano wa mtu tajiri, ya'malu bitaati llahi azza wa jalla, ambaye yuwafanya kazi ya kumtii Mungu, ni tajiri na yuwamtii Mungu kweli kweli. Thumma ba'atha Allahu lahu shaitan, ghafla tu Mwenyezi Mungu akamtumia shaitan, faamila bilmaasi, shaitani alipomwendea akaacha twaa, akaacha ibada, akafanya maasiya, hatta aghraqa a'malahu, maasiya yale akaendelea nayo akaendelea nayo mpaka akazigharikisha amali zake, akazizamisha. Mwanzo alikuwa tajiri anayemtii Mungu, shetani alipomjilia akamvurugia zote, akazizamisha, hana tena kitu. Nini maana yake? Mtu yafanya ibada, yafanya ibada, yafanya ibada, ghafla bin vu yuharibu ibada zake zote, yuwahana hata moja alilofanya yeye baada ya kusumbuka miaka mingi. Ndugu zangu Waislamu, ili tunachokizungumza kieleweke zaidi, kifafanuke zaidi na tutimize faida, ni kwamba Muislamu hawezi kupenda jambo hili limtokee abadan, hawezi. Ikiwa Muislamu hawezi kupenda jambo hili limtokee, basi kuna mkusanyiko wa mambo ambayo tumekusanya baadhi yake. Mambo hayo ikiwa mtu anayo, basi ni sawa na kuwa yuwasema mimi napenda yanitokee. Ikiwa mtu anayo, ni sawa na kwamba yuwasema mimi napenda nifanye mambo mema, siku ya Kiyama nijipate sina kitu. Mimi napenda nimtii Mungu, siku ya Kiyama nijipate sina lolote. Ni sawa na kuwa yuwasema hivyo huyo mtu.
Atakayejiepusha na mambo haya ni sawa na kuwa yuwasema mimi sipendi wala sitaki siku ya Kiyama mambo hayo yanitokee, na swali alafu sioni kitu, nafunga sioni chochote. Atakayejiepusha na mambo haya ni sawa na kusema mimi sipendi yanitokee hayo. Jambo la kwanza katika hayo ni jambo linaloitwa arriyau, kufanya ibada na huku kutaka watu wajue, wakuone kwamba wewe wafanya ile ibada. Jambo la kwanza hilo kubwa sana. Mtume aliliita ashirkul asghar, shirki ndogo, ashirkul khafi, shirki iliyojificha, ushirikina mdogo ni arriya. Si kwamba mtu hafanyi mema, sharti tuelewane hapo. Mema yuwafanya, tatizo lake yuwatakana watu wamuone kwamba yeye yuwafanya. Si kwamba mtu mazuri hana, anayo tele. Shida yake ni kwamba anapofanya yale mazuri Mungu amuone yuwafanya, lakini na sisi pia tumuone yuwafanya. Hiyo ndo shida. Wewe ukifanya mfanyie Mungu peke yake, sisi tuna kazi gani? Tukishajua tutakupa nini, itakusaidia nini? Kuanzia wewe ulipoanza kutaka watu wajue, hebu tuambie siku gani ambapo ulipata kitu kwa hao watu? Iko siku mtu aliingia msikitini kuswali akataka watu wajue yuwaswali, alipopiga salamu wale watu walimpa nini? Lakini lau kama angelitaka Mwenyezi Mungu peke yake ajue, Mungu angempa, angempa, angempa. Sasa arria ni tatizo kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza. Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi muloamini, sadaka zenu mutoazo musiziharibu kwa alman na aladha. Na hii ni moja katika hayo mambo ambayo yaharibu matendo ya mtu. Siku ya Kiyama mtu itakuwa hana kitu alichofanya, lakini zimejumuishwa katika aya moja pamoja na hili la arria. Wewe wamsaidia mtu alafu wamtolea maneno, ukiniona usinipite hivi hivi, lazima umsalimie, kisa nimsaidie. Wewe mimi ndio nilofanya hivi, kisa umemsaidia, kisa umempa, waharibu yale mazuri yako. Aya imetaja almanni wal adha, kisha ikaendelea mbele ikasema famathaluhu ya ayuha alladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas, kama mtu anayetoa mali yake kwa lengo la kuonyesha watu. Jamaa, nyinyi mwafikiri nyinyi peke yenu ndio mnaojua kutoa? Angalieni na mimi leo natoa, hana alichopata huyo. Mwafikiria nyinyi peke yenu ndio watoaji sadaka ama wenye kuweza kugawanya vitu gani mtaani? Basi na mimi leo kwangu kwatolewa, hana alichopata huyo. Haya ndiyo mambo ambayo ukiyafanya siku ya Kiyama ni i'sarun fihi nar, ni kimbunga ndani kina moto, kimekuteketezea kila kitu na we hujui. Kuendelea kushikana na ria, ukifanya uonekane, ni sawa na kusema wapenda siku ya Kiyama mambo hayo yakakufike, wapenda siku ya Kiyama uende ukaone huna kitu, ukiendelea na arria. Mwenyezi Mungu ili atueleweshe jinsi gani ria itakuacha mweupe, kujionyesha kutakuacha huna kitu. Mwenyezi Mungu akapiga mfano wa mawe fulani ambayo yapatikana baharini. Famathaluhu kamathali safwanin alayhi turab, kuna mawe yaitwa alhajarul amlas yapatikana baharini kule, mawe fulani tunajua yale ya baharini, juu yake lile jiwe liwe limejaa mchanga, ghafla kupige mvua nyingi, fa asabahu wabilun fatarakahu salda, kupige mvua nyingi lile jiwe liwe jeupe salda, kipara, hanina chochote. Jana limejaa mchanga, leo baada ya kupiga mvua hakuna kitu. Ndio mfano wa ria. Jana swala nyingi, leo alipokuwa ameanza tabia za kujionyesha, Zote zimeenda, hakuna kitu kilichobakia. Mwenyezi Mungu akasema la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, hakuna kitakachowasaidia katika yale walochuma. Kuchuma wamechuma, kitakachowasaidia hakuna. Kujionyesha wakati wafanya mema, kule ile arria, kule kujionyesha ni kimbunga chenye moto cha kuchomea lile lile jambo unalojionyeshea nalo. Kule kujionyesha kwa choma lile lile unalojionyeshea, utafanya utamaliza, umejisumbua, hauna ulichopata. Waliomjua Mtume sallallahu alayhi wasallama vizuri walikuwa hawataki mambo hayo. Mtu yuajitahidi chochote anachofanya yeye na Mungu, asionekane na mtu. Imepokewa kwamba wakati wa Maslama ibn Abdul Malik, mmoja katika viongozi wa daula za Banu Umayya, Maslama ibn Abdul Malik huyu alikuwa ni mtu shujaa sana, ni mtoto wa Abdul Malik bin Marwan ambaye alikuwa ni Amirul Mu'minin wakati wake. Alikuwa shujaa mpaka baadhi ya muarikhuna wamemfananisha na Khalid ibn al-Walid katika ushujaa na katika kuupeleka Uislamu mbele. Safari moja yuko yeye na jeshi lake wamekwenda kutaka kuikomboa na kuifungua na kutia Uislamu katika moja ya ngome fulani za Daulatur Rum. Na ngome hiyo ilikuwa ngome ambayo ni ngumu sana. Ngome twakusudia yale kama mfano Fort Jesus namna ile, ngumu sana kuingia. Wamejaribu kila namna, yashindikana, haingiliki. Kuna mmoja katika askari alitoka usiku peke yake, akaenda taratibu, akavizia mpaka akafika kwenye ile ngome ya maadui, akaanza kuitoboa kama mfano wa shimo ambalo mtu ataweza kuingia ndani ya ile ngome. Akaifanya kazi hiyo usiku kucha bila kujulikaniwa ndani ya ngome kwamba kwatobolewa. Akafanya akafanya mpaka shimo likatokeza la kwamba mtu akiingia yuingia ndani. Kisha mwenyewe akarudi katika jeshi, akajiunga na jeshi. Siku ya pili uvamizi na vita vikasimama kama kawaida. Watu walipokuwa wapambana, yeye alikwenda katika shimo lake alotoboa, akaingia ndani peke yake, akapambana huko ndani peke yake kisawasawa. Ikawa ni urahisi kwake kufungua mlango Waislamu wapate kuingia ndani. Vile ni vita, hauwezi kuwa wewe umeketi vitani waangalia nani amfanya nini, nani amfanya nini. Mlango umefunguliwa, watu wakaingia, vita vikawa vitamu, ushindi tukaupata. Baada ya vita, yule kiongozi Maslama ibn Abdul Malik akasimama kuuliza, ni nani aliyetoboa lile shimo? Twamtaka aje ili tumlipe kwa kazi aliyoifanya. Hakuna alotokeza. Alinadi hivyo siku ya kwanza, aje tumlipe kwa kazi kubwa aliyofanya, hakuna alokuja. Siku ya pili akanadi tena, yule aliyotoboa shimo na muomba aje tumlipe kwa kazi kubwa aliyoifanya, hakuna alotokeza. Siku ya tatu akaapa, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, huyu mtu aje ikiwa ni usiku au ni mchana, tupate kumlipa kwa wema na jambo bora alilolifanya. Kwa kuwa ameapa, huyu bwana usiku akajifunga alitham, ile ninja ile, kisha akamwingilia katika hema lake siku giza, akamwambia, mimi nimekuja nataka nikutambulishe yule mtu aliyetoboa lile shimo pale, lakini kabla kukutambulisha mtu mwenyewe nani, kuna masharti matatu. Sharti la kwanza, usimuulize jina lake, lakini pia usimwambie afungue ninja atakapokuja, lakini pia usimlipe chochote. Yule akamwambia, masharti yote matatu mmeyakubali, tumjue tu nani.
Akamwambia mimi. Kisha huyo akatoka mbio akaenda akachanganya na jeshi. Hata ule kiongozi hakumjua ni nani, na ndio huyo amekuja hapo. Ikawa Maslama ibn Abdul Malik kila akiketi huwa akisema Allahumma hshurni ma'a sahibi naqab, E Mola, nakuomba siku ya Kiyama nifufue pamoja na yule aliyotoboa pale, simjui ni nani, lakini maadam ni watu wafanya mema, hawataki kuonekana wala kujulikana, au waja wema, ya Rabbi, nakuomba unifufue na huyo mtu siku ya Kiyama aliyetoboa lile shimo. Na hivyo ndivyo inavyotakikana. Ukifanya mambo yako mema yabakishe kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ukitoa sadaka zako zibakishe kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ibada zako za usiku bakisha kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Usitake watu wajue kitu gani ambacho wakifanya wewe katika mambo mema, kwa sababu kule kutaka sisi tukuone, tukusifu, tukushangilie, tukutaje, kitendo hicho ni katika vitendo ambavyo vitakufanya uonekane wewe wapenda siku ya Kiyama ukafufuliwe hauna kitu chochote. Kitendo hicho kitakuwa cha kupelekea hapo. Ndugu zangu, ili tusipatwe kuachwa na wakati, ingawaja ushaanza kutuacha, na hapa tulikuwa tumekusanya mambo kama manne au matano. Jambo la pili ambalo mtu akiwa nalo litamharibia kila kitu ni al-ishraku billah, kumshirikisha nani? Tunaposema kumshirikisha Mwenyezi Mungu, sharti tufahamiane hivi: si lazima mtu atoke akaabudu kitu chengine, aseme simuabudu tena Allah na abudu hichi. Huko ni kuritadi, na la kuritadi litakuja. Tunaposema shirki ni kwamba mtu yuamwabudu Allah lakini yuwachanganya na vitu vingine. Akitaka jambo lake yuamwelekea Allah, lakini bado yuwachanganya na vitu vingine. Yani Mungu atanifanyia, lakini polepole pole. Nikiongezea hichi itafanyika haraka haraka. Sasa hiyo ndio shirki tunazungumzia sisi. Mimi nataka kazi, Mungu atanijalia kazi nitapata, lakini itachukua muda. Lakini nikishakwenda zangu kwa mganga pale nitaipata kazi haraka haraka. Biashara yangu itatoka, lakini pole pole, ili itoke haraka niende mlango wa pili. Sasa kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa pomosha amali, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Wewe Mtume Muhammad, wengine wasema ameambiwa mtumi, lakini tuambiwa sisi, mtumi hafanyi shirki. Ukifanya ushirikina matendo yako yote yatapomoka. Ile shirki ile imekufanya wewe swala, swaumu, zaka, ija zimeenda na maji zote. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu akatuambia walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, ulau wangelifanya ushirikina mambo yao yote yangeenda na maji. Nani anayependa mambo hao yamtokee? Warauka alfajiri wewe kila siku, halafu huna kitu unachokipata. Nani angependa jambo hilo limfike? Wewe kila siku waamka tahajjud, Ramadhani wafunga, Jumatatu Alhamisi, haupitwi na sunna, wasoma Qur'an, halafu uende ukaambiwe tu hauna ulichofanya. Siku ambayo ndo wahitajia sasa yale uyaone, utasikia uchungu namna gani? Mwenyezi Mungu ametupigia mfano wa yule mzee mwenye shamba ili tuweze kuona ule uchungu ambao atausikia, halafu wewe uelewe kwamba na matendo mema pia usipoyachunga chunga uchungu kama ule pia wewe utakufikia. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo ni hatari ni jambo linaloitwa i'jabul mar'i bi'amalihi, mtu kufanya jambo jema alafu akajisikia nalo. Ushaona vile baadhi, yani mtu siku hiyo wiki nzima amepata swala tano kwa jamaa, adhana yuko msikitini. Wakati mwingine yani baadhi ya watu vile ambavyo watapita adhara wengine. Ushaona wewe, akapita akawaangalia wale ambao hawakuswali kwa jicho fulani lela, kama mutachomwa nyinyi, Tutakaookoka sisi tu, watu tujisumbue, twende munketi tu hapo nyinyi mutakwenda kuteketezwa. Yani kuna jicho atizame nalo, jicho lile limetokana na ile amali yake yuajisikia nayo. We kwanza alokuambia imekubaliwa ni nani? We nalo kwamba ile swala imekubaliwa, mpaka umtizame ambaye bado, umtizame ambaye yale mambo mema hana, ujione wewe uko umefanya nalo kwamba imekubaliwa. Wataka ipimwe, wataka ianze kuchambuliwa chambuliwa, itiwe katika mashini hii, ikitolewa itiwe katika mashini ile, kutabakia kitu hapo? Hakuna utakachopata. Muombe Mwenyezi Mungu salama akujalie uendelee hivyo hivyo upate husnul khatima. Lakini kule kuwa na ijabul mar'i biamali, kujiona kwa matendo mema pia kwa haribu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja asikia mtu amwambia mwenzake, wallahi Mwenyezi Mungu akusamee wewe yale ulionayo. Hapa kabisa. Mtume akauliza, manil mutaalli ala Allahi alla yaghfira li fulan, nani anayemwapia Mungu kwamba eti hatomsamehe mtu fulani? Nani anayeapa? Ina maana yuajisikia kwa yale mema yake mpaka yuapa mwenzake hatosamehewa. Nani anayeapa huyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa inni, Mwenyezi Mungu asema, fa inni qad ghafartu li fulan, huyo uliosema simsamee ndo nishamsamee. Wa ahbattu amalaka, zako wewe uliojiona unazo ndo zimeenda na maji. Wewe uliokuwa waona unazo ndo huna sasa, na yule uliokuwa sema hasamehewi ndo amesamehewa. Wewe fanya mema, muombe Mungu ayakubali. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Muombe Mungu akukubalie tu, lakini usikae ukayatizama yale mema yako kisha ukayaseti ukayafanya ni sababu ya kuona watu wengine hawana kitu chochote ambacho amekifanya. Lakini katika mambo hayo mengine tutarukaruka, ni jambo linaloitwa dhunubul khalawat, dhambi za faragha. Kuna dhambi watu huzifanya faragha kule kando, hizo dhambi ziogope kama kuogopa kitu gani? Madhambi ya faragha ni mabaya sana. Kweli umefanya uko peke yako, lakini yatakuharibia mema yako hayo madhambi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, mimi nawajua watu siku ya Kiyama watakuja na matendo mema amthali jibali Tihama, matendo mema makubwa mengi kama mfano wa majabali ya Tihama. Ni sehemu ambayo ina majabali makubwa makubwa. Sasa mtu ana matendo mema mengi kama majabali ya huko, si majabali kwamba majabali, matendo yake mema mengi kiasi hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fayaj'aluha Allahu azza wa jalla habaan manthura, Mwenyezi Mungu atayafanya si chochote kama sufi tu ipeperuke, hakuna chochote mtu alopata. Makubwa namna hiyo, alafu hakuna kitu. Mmoja katika maswahaba akiitwa Thauban akamwambia Mtume, ya Rasulullah, sifhum lana, tuelezee hao watu watu gani tuwajue, jallihim lana, waelezee tuwaeke wazi tujue kina nani hao wana mema makubwa namna hiyo, alafu siku ya kiyama ni habaan manthura. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ama innahum ikhwanukum, ni ndugu zenu, wala si watu kando, ni ndugu zenu. Wa min jildatikum, watokamana na ngozi yenu, yenu wavaa kama nyinyi, wafanya kama nyinyi. Mtume asema, wayakhudhuna min al-layli kama ta'khudhun, usiku waamka kama mwamkavo. Wewe ukiamka tahajjud na wao pia wameamka. Walakinnahum aqwam, tatizo lao wao walikuwa ni watu idha khalau bimaharimillahi intahakuha, wakitafaraghi na mambo Mungu aliyoyaharamisha huyavunja. Akiwa mbele za watu mtaratibu, akiwa faragha yale aliyoharamisha yote huyafanya. Akiwa mbele za watu yeye hana shida, lakini akiyapatia nafasi huyafanya. Mema yao yote yamekwenda na maji. Sasa ndugu zangu Waislamu, hakuna anayekubali aende mbio hivi leo katika dunia, siku ya Kiyama akifufuliwa mbio zake ende akazipate hakuna chochote. Hakuna ambaye atakubali jambo hilo. Sasa ili tuelewe uchungu tutakaoupata Ndiyo tujiepushe. Mwenyezi Mungu akatupigia mfano wa yule mzee mwenye shamba, amefika uzeeni, shamba liko vizuri, ndo analotegemea kulisha vitoto vyake vidogo. Leo na kesho tu shamba limepigwa na kimbunga chenye moto, hana chochote, akifika ni uwanja, kama kwamba alikuwa hakuna kitu mahali pale. Vile ambavyo waona huyu mzee atalia wewe, vile ambavyo waona mzee atapiga kelele na mayowe, atakuwa mgonjwa, hata aweza akafa kwa mshtuko. Ndivyo ambavyo na mimi na wewe tutakwenda kulia siku ya Kiyama kwa haya mambo ambayo yaharibu matendo yetu mema, ikiwa hatutojiepusha nayo, tutashikana nayo, yatakwenda kutufanya tulie siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, tumekatakata na wakati pia tumeuzidisha kidogo, kwa hilo mtatuia radhi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa